Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi kwa kila wakati. Mpendwa msikilizaji, natumaini kwamba hu salama na muheri wa afya mahali popote pale unapoendelea, unapochukua muda wako kwa ajili ya kusikiliza vipindi hivi. Natoa tu shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa namna unavyosapoti, kwa namna unavyosikiliza, kwa namna unavyoendelea kuelewa zaidi sana. Nikushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo nalolipenda zaidi sana na lengo muhimu kwa ajili ya wanaye wapate kubadilika na wajue ukweli ambao ni wa asili. Siku ya leo wapendwa, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu naja tena kuwaletea ufunuo mwingine ambao wa mambo ambayo yalikuwa yamefichwa zaidi sana, lakini wakati huu Mwenyezi Mungu ameamua kwamba iwe hivi. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 inasema, si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na hiyo Mithali ya 25 mstari wake wa pili inasema, utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 29:29 ikisema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, anaendelea kuongea kupitia nabii wake kumrazi Yeremia katika Yeremia 33:3, nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Wapendwa, kwenye kipindi hiki ambacho ni kuanguka kwa Shetani, tutaenda kuongea mambo yaliyo mengi zaidi sana kuhusiana na anguko la Shetani. Tunajua kwamba katika ulimwengu huu wale wote waliojiita kwamba ni wachungaji, wa prophet, wa reverend bishop, wanaojiita kwamba wao ni wa inspiré homme de Dieu, diacre, diaconesse, wale wote wanaojiita majina haya yote kusema kwamba wao wameitwa na Mwenyezi Mungu, wametumwa na Mwenyezi Mungu, wanajaribu na waliendelea kujaribu kuongelea kiumbe hiki ambacho kiliumbwa na Mwenyezi Mungu ambacho ni Ibilisi tena Shetani. Lakini hawajaingia ndani zaidi sana kumjua Shetani alikuwa ni nani na namna gani alivyoanguka. Kwa hiyo kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji, tutaenda kuongelea kuhusiana na namna gani Shetani alivyoanguka. Na ili kuongea kwamba ni namna gani alivyoanguka, lazima kwanza tuende kuchunguza ni namna gani alivyokuwa kabla ya kuanguka na kitu gani kilichomsababisha zaidi sana yeye apate kuanguka. Hayo mambo tutaenda kuongea kiundani zaidi sana, na ndio maana kipindi cha siku ya leo mpendwa, kwa walio wengi wale wasiopenda kujua ukweli wake Mwenyezi Mungu, wale wasioelewa zaidi sana chakula kigumu kitakuwa kigumu zaidi sana kwa siku ya leo, maana ni mambo ambayo tutaenda kuongea kama jinsi yalivyoandikwa katika maandiko, lakini kwa walio wengi watakuwa na picha nyingine ambako tofauti. Najua ninachokiongea, maana ndivyo ilivyo na ndivyo kipindi kilivyo, lakini tutaongea kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyopenda, jinsi tunavyoongozwa naye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dada, kaka, baba, mama, popote pale mlipo, sogeheni, sikilizeni vizuri, muone namna gani huyu anayeitwa Shetani Ibilisi alivyokuwa na kitu gani kilichosababisha yeye zaidi sana apate kuanguka. Na lengo zaidi sana ya mafundisho haya tutaenda kuwapatia hapo mwisho kwa nini umuhimu zaidi sana wa mafundisho ya siku ya leo. Na ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 12. Ezekieli 28:12 nasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, kwa wale wote wanaopenda kabisa kujua neno lake Mwenyezi Mungu, na wanapoendelea kusikiliza na kusoma haya maandiko ya Ezekieli 28:12, utakuja kugundua kuna kitu ambacho hakiko vizuri. Yaani kuna mambo ambayo si mazuri hapa hapa. Na haya tutaenda kuyakosoa kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo ni ya Habari Njema. Kitabu hicho cha Ezekieli 28:12 ambayo inasema, wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, wewe mfalme wa Tiro ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na uzuri kamili. Nasimama wapendwa, wale ambao waliosikia vizuri tayari wameshajua ni wapi mambo hayaendi vizuri. Lakini tutaenda kuonyesha ni namna gani. Kwenye tafsiri ambayo wanasema mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo. Umejaa, sikiliza kwanza vizuri hapo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzima. Kwa hiyo wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba huyu anayeongelewa hapa ni Ibilisi ambaye ni Shetani. Maana ya Ezekieli aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atoe ombolezo, yani aomboleze kuhusiana na mfalme wa Tiro ambaye ni Shetani, yani aomboleze kuhusiana na Shetani, mambo yaliyokuwa hapo awali, alivyokuwa Shetani. Na Mwenyezi Mungu hakumwambia kwamba aomboleze hivi hivi, lakini alimwambia aomboleze kupitia wimbo. Aomboleze kupitia wimbo, akimwambia Shetani mambo yaliyokuwepo hapo awali, namna gani Shetani alivyokuwa. Yani Mwenyezi Mungu kamwambia aomboleze kuhusiana na Ibilisi ambaye ni Shetani. Lakini kitu ambacho nimesema kwamba akiende vizuri ni kwa sababu Ezekieli 28:12 kwenye hii tafsiri ya Kiswahili inapenda kutuambia, na kila walio wengi wana hii tafsiri, inapenda kuambia kwamba hata kwa muda huu ambao mimi naongea kwamba ambaye ni Ibilisi Shetani, kwamba yeye amejaa hekima na kwamba hadi muda huu ana ukamilifu wa uzuri. Hivyo ndivyo hii tafsiri inavyosema. Lakini hii tafsiri ya Habari Njema imeonyesha kweli kweli na kusema kwamba wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro, mwambie kuwa mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi. Wewe mfalme wa Tiro ulikuwa, sikiliza vizuri, na ndio maana watu msidharau, someni na muelewe vizuri. Ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa, sio kwamba unajaa, ulijaa hekima na uzuri kamili. Lakini kwa wale ambao wanasoma tafsiri nyingine ambayo hii nasema hapa, wamesema umejaa. Yaani Shetani ambaye ni Ibilisi hadi muda huu, hii tafsiri napenda kumaanisha kwamba amejaa hadi muda huu, na kwamba ukamilifu wa uzuri anao hadi muda huu, kwa sababu uzuri na ukamilifu zaidi sana wa Shetani hapo awali kabla hajaanguka tutaenda kuona katika maandiko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Ezekieli afanye nini maombolezo kwa kupitia wimbo. Kwa nini wimbo? Kwa sababu anajua kwamba Shetani, mnatakiwa kufahamu na kujua kwamba Shetani alikuwa, siwezi nikasema kwamba alikuwa muhimu, kwa sababu yani nyimbo na Shetani vilikuwa kitu kimoja. Vinanda vyote vile ambavyo vinavyojulikana vilikuwa ndani ya Shetani. Sijui kama inaeleweka. Hivi naongelea sasa, tunaingia kwanza. Naongelea Ibilisi ambaye ni Shetani kabla hajaanguka. Unaona? Sasa wanasema kwamba nyimbo, vinanda, kila kitu ambacho kinachotumiwa kwa ajili ya kuimba vilikuwa ndani ya Shetani. Kwa hiyo Shetani wakati alipokuwa akiimba hakukuwa na haja, kwa sababu tunajua kwamba waimbaji wa siku ya leo wanapopenda kuimba wao wanafanya nini? Oh, mpiga keyboard yuko wapo, sijui mtu ambaye anapiga nani gitari yuko hapo, tarumbeta na vingine. Lakini yeye Shetani binafsi tu wanawaambia kwamba vyombo vyote hivyo vilikuwa, yani vilifanywa kitu kimoja na yeye. Akiimba anaimba na vyuma vyote, yani tunasema, yani ni sijui niseme namna gani. Yani kila kitu ambacho kinatumiwa kwa ajili ya kuimba ambacho mwanadamu anaweza kafikiri katika ulimwengu huu ilikuwa ndani ya Shetani. Kwa hiyo akiimba yeye ulikuwa mziki ambao unaenea. Yani yeye na mziki walifanywa kitu kimoja. Ni kama gisi Kristo naye pia na neno walifanywa kitu kimoja. Sijui kama inaeleweka hilo. Sasa, na ndio maana kwa sababu ya hivyo Mwenyezi Mungu kamtuma Ezekieli aje amuombolezee Shetani kwa kuimba. Maana akiimba atakumbuka mambo ambayo yaliyokuwa hapo awali. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa, na hilo ndio sababu ambalo linasababisha kwamba Shetani ampendi hata Ezekieli, hawezi akampenda. Kwa hiyo hakuna kiumbe, wapendwa wasikilizaji, katika historia ya uumbaji wake Mwenyezi Mungu kilichokuwa kimeelezwa na kilichoelezwa zaidi sana kuhusiana na uzuri kama kerubi huyo ambaye ni Ibilisi Shetani kabla hajaanguka. Maana maandiko yanaongelea kuhusiana na uzuri aliokuwa nao, kwa gisi alivyokuwa akiimba, kwa gisi namna vinubi, kila kitu chote kile ambacho kinahusu mambo ya nyimbo kilivyokuwa ndani yake. Ezekieli sura yake 28 mstari wa 12 nasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, Kwenye tafsiri nyingine wanasema ulikuwa ndani ya Edeni, ni Edeni. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la samani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Ndivyo nilivyosema wapendwa. Haya yote ambayo tumeeleza hapa ni kuonyesha namna gani shetani alivyokuwa amepambwa. Hapa naongelea Ibilisi kabla hajaanguka, munielewe vizuri. Kwa hiyo ufunuo ni kupenda kuonyesha kwamba shetani ambaye ni Ibilisi kabla ya kuanguka alikuwa katika Edeni, bustani yake Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Naye pia alikuwa katika bustani ya Edeni yake Mwenyezi Mungu, yani bustani Edeni ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Hapa nafikiri tayari watu watakuwa na swali. Shetani kabla ya kuanguka alikuwa katika Edeni, bustani yake Mwenyezi Mungu. Ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Ezekieli 28:13. Na napenda kuonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba viumbe vya kwanza vya kiroho, maana tunaposema viumbe vya kiroho sisi tunasema tu malaika, lakini mjue kwamba kuna malaika, kuna tofauti kati ya malaika, kuna makerubi, kuna masherafi, kuna aina zingine za viumbe vya kiroho ambavyo majina mengine hatuyajui. Hilo mnatakiwa kuelewa. Na katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambavyo viliumbwa na Mwenyezi Mungu, ambao tunasema malaika, tunayo kundi iliyokuwa ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiumba ilikuwa ni kundi ya makerubi. Sijui kama inaeleweka. Kundi ambayo Mwenyezi Mungu aliumba ya kwanza ilikuwa ni kundi ya makerubi. Kwa zile aina ambazo tunasema kwamba, maana sisi viumbe vyote vya mbinguni tunasema ni malaika tu, ndivyo tunavyosema. Lakini kuna malaika, mkifaransa wanasema il y a les anges, les archanges, les trônes, les dignités, les ophanimes, les séraphins, les sphinx. Hayo yote ni viumbe vya kiroho vyake Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunawaita wote kwamba ni malaika, lakini kuna tofauti ya viumbe hivi vya mbinguni. Kwa hiyo tayari tumekuja kugundua na kuona kwamba makerubi, kama jinsi nilivyowaambia, ni moja kati ya viumbe vya kiroho vya Mwenyezi Mungu ambavyo viliumbwa kwanza. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 ambaye anasema, basi akamfukuza huyu mtu. Hapa ni kuhusiana na moto ambaye amefukuzwa. Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo kama jinsi tulivyosoma na tunaonyesha na kuambia kwamba viumbe ambavyo vilikuwa vya kwanza kiroho, nasema siongei kuhusiana na Kristo, nasema kuhusiana na ulimwengu wa kiroho zaidi sana, kama vile malaika, ni makerubi ndio waliokuwa wa kwanza. Na shetani ambaye ni Ibilisi naye pia ni katika kundi, anapatikana katika kundi la makerubi. Hilo mnatakiwa kulielewa. Na makerubi wao wana mabawa na wana macho kila sehemu ya mwili wao. Sijui kama inaeleweka. Na baadhi ya makerubi wanafanana na wengine hawafanani. Kwa hiyo haijamaanisha kwamba oh, labda shetani anafanana. No. Baadhi wanafanana na wengine hawafanani. Makerubi. Sasa wanamwambia kwamba kama kitu tulivyosoma Ezekieli 28:13 nasema kwamba shetani alikuwa amefunikwa na kila aina ya jiwe la samani, na vyombo vyote vya muziki vilikuwa ndani yake Ibilisi ambaye ni shetani. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulijua. Sasa haya yote ninayoongea wapendwa, siko hapa kwa ajili ya kumsifu shetani Ibilisi, hapana. Nayaongea kama gisi yalivyoandikwa na gisi yanavyoandikwa. Na zaidi sana kwa nini? Kwa sababu ya kupenda kuwasaidia kujua adui, kujua shetani ni nani. Kwa sababu ili kwamba upigane na adui lazima kwanza umjue alivyo na alivyokuwa na kwa nini alianguka.
Haya yote wewe kama vile mwana wa Mwenyezi Mungu ambaye unapenda kabisa neno, unapenda ukweli, unatakiwa kufahamu na kujua zaidi sana yale yaliyotokea kabla ya kuanguka kwake, alikuwa namna gani na ni nini kilichosababisha yeye aanguke. Kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 14 inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Nasimama kwanza kwenye kituo, halafu naingia ndani. Wanamwambia kwamba huyu ambaye ni Ibilisi alikuwa ni kerubi mpakwa mafuta, yaani alikuwa amewekwa wakfu, alikuwa amewekwa mafuta naye Mwenyezi Mungu. Na tunaposoma kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 7 inasema, inawaambia pia Kristo alikuwa amepakwa mafuta. Kwa nini utofauti huu? Shetani ambaye ni Ibilisi mpakwa mafuta, naye Kristo pia alikuwa ni mpakwa mafuta wake Mwenyezi Mungu. Kristo ni mpakwa mafuta na Shetani pia alikuwa mpakwa mafuta. Na tayari tunakuja kugundua kwamba tunapoendelea kusoma Ezekieli 28:14 nasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15 Ezekieli 28. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Nikupenda kuwafunulia kwamba, wapendwa wasikilizaji, huenda kuna baadhi ambao wanafikiri kwamba wakati Ibilisi alipoumbwa na Mwenyezi Mungu kwamba aliumbwa tayari kuwa na roho mbaya, yani alikuwa mbaya tu. Hapana. Na haijamaanisha kwamba tangu awali kwamba Ibilisi alikuwa mwenye dhambi, aidha alitenda dhambi. Hapana. Wakati alipoumbwa aliumbwa yuko mkamilifu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Aliumbwa akiwa mkamilifu, maana Mwenyezi Mungu haumbi kitu ambacho si kamili. Anaumba kitu ambacho kiko kamilifu. Na ndio maana maandiko yanasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako zote tangu siku ile ulipoumbwa. Alikuwa mkamilifu hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo kuna wakati ambapo uovu uliingia ndani ya Ibilisi. Sasa na hicho ndio kitu ambacho tena kuangalia ilikuwa namna gani. Maana wengine wanasema labda Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshaweka dhambi, ameshaweka vitu vingine. Lakini tena kuangalia zaidi sana kitu gani ambacho kilimsukuma ikiwa dhambi ilikuwa bado haijakuwepo. Sasa hayo mawazo mabaya yalitoka namna gani? Yalikuja namna gani kwa shetani? Maana yeye ndiye mabaya, yani mawazo mabaya. Sasa aliyatoa wapi ili kwamba na yeye pia apate kuanguka? Tutaenda kuwaonyesha ndani ya maandiko ni kitu gani kilichotokea kwake Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni shetani, wakati alipoumbwa naye Mwenyezi Mungu alitembea katika njia yake Mwenyezi Mungu, na viumbe vingine vyote vilikuwa vikimsifia kwa uzuri, kwa namna alivyokuwa, hadi siku uovu ulipopatikana ndani yake. Kwa nini? Ezekieli 28:16 nasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Hii ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine ya Kiswahili pia inasema, ufanisi wa biashara yako ulikujaza dhuluma ukatenda dhambi. Tafsiri nyingine ambayo ni ya Mashahidi wa Yehova inasema, kwa sababu ya wingi wa mali zako za mauzo walikujaza jeuri katikati yako, nawe ukaanza kutenda dhambi. Wapendwa, dhambi ya Ibilisi ambaye ni shetani ilitokea ndani yake mwenyewe. Mnaweza mkauliza ilitoka wapi? Aidha iliandikwa sehemu, aidha sijui Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshatayarisha hiyo dhambi, aidha hapana. Dhambi ya Ibilisi ilijiunda ndani ya Ibilisi mwenyewe. Na hiyo dhambi ilijiunda kutokana na ye Ibilisi jinsi alivyojiona alivyo. Na hapo ndipo palipoanza hilo jambo la kuasi. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15 kinatuambia hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaha dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaha mauti. Ndio maana kitabu cha Isaya 14:14 nasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo huyu ni shetani anayesema hivyo, wapendwa, Na hiyo ndiyo dhambi yake ya kwanza aliyoitenda. Nafikiri hayo yalitoka katika moyo wake. Alipenda kujifananisha na Mwenyezi Mungu kutokana na jinsi alivyokuwa akijiona yeye mwenyewe, akaona kwamba wow, ubora nilio nao, naweza kuwa hata kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo yametoka ndani ya moyo wake mwenyewe, na baada ya kutoka humo, yaani ni mawazo ya mtu binafsi. Na ndio maana nasema kila wakati, wengine wanasema unapotenda dhambi za vingine, watu wanasema sijui kama ni Mungu ndio amefanya hivi, ni no. No, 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 no. Ndio maana kitabu hicho cha Yakobo 1 kuanzia 12 pale nasema unapojaribiwa usiseme kwamba unajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa mtu, aza yeye kujaribiwa na maovu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Ezekieli 28:16 inasema, kwa wingi wa uchuhuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Wapendwa, ili tunalosoma katika Ezekieli 28:16 ndilo anguko la kwanza la Shetani. Ni namna gani? Anguko la kwanza la Shetani ni namna Mungu alivyomtoa katika mlima wake. Hicho ni kitu cha kwanza. Mwenyezi Mungu akamtoa kwanza kwenye mlima wake. Hilo ni anguko la kwanza la Shetani. Anguko la pili la Shetani ni kutoka sasa katika yale mawe ya moto. Na kutoka katika mawe ya moto ni yaani ni kutoka katika jeshi lake Mwenyezi Mungu, jeshi la mbinguni, yaani makerubi, malaika, yaani kutoka katika kundi la malaika makerubi, yaani anatolewa. Anguko la kwanza ni kutoka kwenye mlima, na la pili kutoka kwenye mawe ya moto ambao ni malaika, hizo viumbe vyake Mwenyezi Mungu, yaani anatolewa, hana nafasi tena ya kukaa hapo. Hivyo ndivyo Shetani anavyoendelea kwenda, anavyoendelea kuanguka. Ndio anguko lake Ibilisi. Ndio maana kitabu cha Ayubu 1:6 inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Kwa hiyo ni kupenda kudhibitisha hili ninaloliongea kwamba alitolewa hata kwenye kundi la wana wa Mungu, yani ambao ni malaika zake Mwenyezi Mungu, akatolewa hapo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba wakati wana wa Mungu walipokuwa pamoja, Shetani naye alienda kujiingiza, kwa sababu alikuwa tayari ameshatoka, sio wa kwao tena. Nafikiri hilo linadhibitika. Sasa kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 17 inasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Ezekieli 31:7-9 inasema, basi hivyo alikuwa mzuri katika ukuu wake, katika urefu wa matawi yake, maana mizizi yake ilikuwa karibu na maji mengi. Mierezi ya bustani ya Mungu haikuweza kumficha, misunabari haikuweza haikuwa kumrazi kama vitanzu vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake, wala bustanini mwa Mungu hamkuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri. Huyu ni Ibilisi ambaye anafananishwa na mti. Ndivyo nilivyowaambia hata kwenye kipindi kile cha miti miwili iliyokuwa ndani ya bustani kwamba sio miti, walikuwa ni malaika zake Mwenyezi Mungu. Ndivyo nilivyowaambia. Maana ni vitu vya kiroho, ni mfano ambao wanachukua. Narudilia. Na miamori haikuwa kama matawi yake, wala bustanini mwa Mungu hamkuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri. Na alimfanya kuwa mzuri kwa wingi wa matawi yake. Hata miti yote ya Edeni iliyokuwa ndani ya bustani ya Mungu ilimwonea wivu. Kwa hiyo ili miti ionee shetani ambayo huyu mwingine mti wivu, lazima hiyo miti pia iwe na busara, iwe na akili, iwe na kila kitu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hiyo miti yote ambayo ilikuwa ndani ya Edeni walikuwa ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambao ni malaika zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanapenda kutuambia kwamba uzuri aliokuwa nao Ibilisi haukuwahi kufananishwa na kiumbe chochote. Haukuwahi kufananishwa na viumbe vingine vyovyote vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoviumba. Wanakuambia hata miti bustanini yalimwonea wivu.
Kwa hiyo niliwaambia miti ni nini? Ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Ndio maana kitabu cha Danieli sura yake ya 5 mstari wa 20 inasema hivi: lakini alipoanza kuwa na kiburi, akawa na roho ngumu na mwenye majivuno. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu jinsi alivyokuwa. Hapo ndivyo dhambi yake ilivyoanza kuingia. Lakini alipoanza kuwa na kiburi, akawa na roho ngumu na mwenye majivuno, aliondolewa katika kiti chake cha enzi, akanyang'anywa utukufu wake. Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya 14:13 nasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Ndio maana kitabu cha Zaburi sura yake 48 sura yake mstari wa 3 hadi 4 inasema hivi: kuinuka, Zaburi 48:2-3, kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Wapendwa, nimechukua Zaburi hii ili kupenda kuonyesha ni wapi ambapo Ibilisi alipokuwa akipenda zaidi sana kwenda. Maana alisema kwamba kwenye kitabu cha Isaya 14:13 kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Ndio maana Zaburi ya 48:2-3 nasema kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote, mlima Sayuni pande za kaskazini. Kama jinsi alivyosema yeye Ibilisi, mji wa mfalme mkuu, Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Wapendwa, tunashuka kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake 28:2 nasema, mwanadamu mwambie mkuu wa Tiro. Ndivyo tulivyosoma. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka. Kwa sababu tumesoma haya yote kuonyesha namna gani mawazo ya Ibilisi Shetani yalivyoanza kujitapa, kujivuna, kujiona jinsi alivyoumbwa. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Ezekieli, ongea tena, mwimbie mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu. Ndio maana kitabu cha Ezekieli 26:13 kinasema, nitakomesha muziki wa nyimbo zako. Maana muziki na nyimbo ilikuwa kitu kimoja na Ibilisi. Naye Mwenyezi Mungu anamwambia Ibilisi kwamba mimi nitakomesha muziki na nyimbo zako, sauti za vinubi vyako hazitasikika tena, kwa sababu ndivyo alivyokuwa hapo awali kabla ya kuanguka. Mpendwa msikilizaji, ni kiumbe ambacho kimetajwa kwa uzuri, ubora uliokuwa kiumbe hicho ilivyokuwa navyo. Kwa hiyo wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba sio hapa kwa ajili ya kutapa, lakini tunaongea yale yaliyokuwepo, jinsi maandiko yanavyoongelea huyu mtu, huyu kerubi wa zamani ambaye ni Ibilisi Shetani, jinsi alivyokuwa hapo awali. Tumeona anguko la kwanza la Shetani ambalo Mwenyezi Mungu alimtoa kwenye mlima wake mtakatifu. Anguko la pili la Shetani, anaendelea kumshusha, kumtoa katika kundi za malaika za makerubi, yani katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu akamtoa humo. Twende sasa kuangalia anguko la tatu la Ibilisi za Shetani lilikuwa namna gani. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 31 mstari wa 10 hadi 11 inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umetukuzwa kimo chako, naye amewaweka kilele chake kati ya mawingu, na moyo wake umeinuka kwa urefu wake, mimi nitamtia katika mikono yake aliye mkuu kati ya mataifa, naye atamtenda mambo. Nimemfukuza kwa sababu ya uovu wake. Kwa hiyo Ibilisi, wapendwa wasikilizaji, amefukuzwa katika makao yote na Mwenyezi Mungu, makao ya viumbe vya kiroho, hadi kwa mkuu wa mataifa. Sasa huyu mkuu wa mataifa ni nani? Mkuu wa mataifa ni nani? Lakini ni mkuu wa taifa, tutaenda kuonyesha baadaye. Ili kujua mkuu wa mataifa ni akina nani ambaye Mwenyezi Mungu amesema kwamba ataenda kumfukuza, atampeleka huko. Daniel sura yake 12 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli malaika mkuu aliye mlinzi wa watu wako Atatokea. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba baada ya kutolewa huko, Mwenyezi Mungu akamtuma tena, akamtupa ili Mikaeli aende kumuonyesha mambo, aweze kumfanyia mambo. Maana tumesoma hapa kwenye kitabu cha Ezekieli 31:10-11 kwamba mimi nitamtia katika mikono yake aliye mkuu kati ya mataifa, naye atamtenda mambo, nimemfukuza kwa sababu ya uovu wake. Kwa hiyo mkuu wa mataifa maana ni Mikaeli, malaika Mikaeli ndiye anayelinda taifa lake Mwenyezi Mungu. Na ninaposema kulinda taifa lake Mwenyezi Mungu, ni taifa la watu weusi, sio ubaguzi. Ni taifa la watu weusi na wale wengine wote wa rangi zingine wanaokubali neno la kweli lake Mwenyezi Mungu. Lakini unaposikia Mikaeli yuko pale kwa ajili ya kulinda taifa la watu weusi. Huyu ndio mkuu wa taifa, sio mataifa, wa taifa. Nasema na kaza, najua ni nini ninachokiongea ndugu zangu. Kwa hiyo ni kitu gani sasa ambacho kilitokea wakati alipowekwa kwenye mkono wa mfalme huu wa taifa, mkuu wa taifa? Kitabu cha Yohana sura yake ya 12 mstari wa 31 nasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kwa hiyo Ibilisi atakapotupwa, wapendwa wasikilizaji, kutoka katika makao yote ya Mwenyezi Mungu, ndipo wanavyosema kwamba atatupwa nje. Na ni kitu gani ambacho kilitokea ili atupwe nje? Kitabu cha Ufunuo sura yake 12 mstari wa 7 hadi 9 nasema, kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli, tumesoma Mikaeli ndiye nani? Ndiye mkuu wa mataifa, aiza wa taifa. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo joka likapigana nao pamoja na malaika zake, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakukuwa tena nafasi mbinguni kwa ajili yao. Kwa ajili ya nani? Ya malaika wa shetani na shetani mwenyewe. Basi joka hilo kuu likatupwa nje, ndipo walipotupwa sasa nje, yani kutoka kwenye makao yote yake Mwenyezi Mungu. Yani tuseme kwamba kwenye falme, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana makao mengi zaidi sana. Kwa hiyo yale makao yote ya Mwenyezi Mungu katika viumbe ambayo yanakaliwa na viumbe vyake, shetani hakuwekwa tena hapo. Hakupata nafasi tena. Narudilia tena. Ufunuo 12:7-9 nasema, kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo joka likapigana nao pamoja na malaika zake, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndile yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi na Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake 14 mstari wa 12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Hivyo ndivyo Ibilisi alivyoangushwa, na ndio maana tuko hapa kwa muda huu. Kuna ndugu ambaye aliwahi kuuliza, labda aliuliza ikiwa wakati shetani alipoangushwa, aza alipotupwa huku, tayari mwanadamu ambaye ni Adamu alikuwa tayari ameshaumbwa? Hapana. Shetani alitupwa kwanza mapema, mwanadamu moto hajaumbwa hata. Yeah. Moto aliumbwa tayari, shetani ameshatupwa tayari zamani kabisa. Na ndio maana wakati alipoumbwa ilitakiwa sasa wa malaika waendelee kumfunza, kumwambia angalia, kuna kiumbe hiki kinachodanganya watu, angalia hivi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimweka mule katika bustani ili apate kumfunza Adamu, apate kumlima Adamu. Sio kwamba Adamu apate kulima bustani, hapana, hakuwa na haja hiyo, lakini ni kwa ajili ya kwenda kumfunza zaidi sana. Wapendwa, hii ndiyo historia ya Shetani ambaye ni Ibilisi. Wengine wanasema kwamba labda kuna tofauti kati ya Ibilisi, Shetani, sijui Lucifer na vingine. Ambao kuhusiana na neno Lucifer ndiye tunajua kwamba ni Shetani, lakini sipendi kuliongelea zaidi sana, maana nikiliongelea zaidi sana wengine watalichukua tofauti. Maana naweza nikasema kwamba nitagusia tu kidogo tu. Acha niongee tu kidogo kuhusiana na Lucifer. Lucifer, viumbe vyote ambavyo ni vya mbinguni, unatakiwa kwanza kujua Lucifer maana yake nini. Lucifer ni mwanga. Lucifer ni mwanga. Na Lucifer kuwa mwanga, kikawaida walikuwa wakiita viumbe vyote ambavyo ni vya mbinguni. Pia unaweza ukasema kwamba ni Lucifer, lakini siwezi nikapendelea nyinyi kufanya hivyo, aweza kuita hivyo. Maana mkisema hivyo hata Kristo mnaweza mkaanza kumuita Lucifer. Kwa hiyo hiyo haina muhimu zaidi sana kuongelea. Kwa hiyo tumwachie yeye mwenyewe na hilo jina tu la Lucifer. Lakini wengine wanapenda kusema kwamba Lucifer yani ni tofauti na Shetani na Ibilisi. No, ni mtu mmoja tu. Lucifer, Shetani, Ibilisi ni mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja, yani watu wengine wasiwaambie tofauti na hivyo. Lucifer ni mtu mmoja na Shetani na Ibilisi, yani ni mtu mmoja, wasiwadanganye. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba wapendwa, ndivyo Shetani alivyopoteza nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Nafasi nzuri zaidi sana ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu, lakini alipoteza kwa ajili ya kujiona jinsi alivyokuwa mzuri, namna gani alivyokuwa, mawe yote ya thamani yote ilikuwa kwake. Na ndio maana unapoangalia kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba mnapoangalia matatizo ambayo yanatokea barani Afrika, kwa sababu bara la Afrika ndio bara ambalo lina utajiri, lina kila aina ya mawe ya thamani, na kuna mawe mengine ambayo bado hayajaonekana. Yakionekana wengine watashangaa, maana kuna mambo ambayo wazungu wakiona kwetu wanachanganyikiwa hadi wanashindwa kuelewa. Lakini nawaambia ndugu zangu, mnayoona madhahabu, madiamond, za nini, sijui mnayosema namna gani, haya yote ni mawe ambayo sisi tunajua, lakini kama jinsi tulivyo yasoma soma jinsi alivyokuwa amepambwa yeye Ibilisi, mengine hatuyaoni, yamo, lakini hayawezi yakaonekana wakati huu. Hayawezi yakaonekana wakati huu. Na ndio maana tatizo ni kwamba wanaye sasa ambao ni kizazi cha nyoka kama jinsi tunavyosema, muangalie ni namna gani wanavyovamia kule kwa ajili ya hivyo vitu. Wakiona hivyo, yani wote wamechanganyikiwa, kwa sababu wanapenda kuchukua, maana ni baba yao ndiye aliyewaambia kwamba hivyo vyote hivyo mimi ndio nilikuwa navyo hivi. Sasa wamepewa hawa. Sasa haiwezekani, chukueni. Nendeni chukueni, ni vyangu mimi, nilikuwa navyo. Kwa hiyo wao hawastahili kuwa navyo. Sasa ndio maana watu weusi wanauawa, wanapigwa kama vile watu ambao hawana akili. Watu wanakufa milioni na milioni kwa sababu ya nini? Angalau tu wanaweza wakaua hapa kote, waue papa papa papa, kwa sababu wanajua kwamba hapa chini kuna mali. Wachimbe, wachimbe, watoe, wapeleke. Wapeleke wapi? Wapeleke huku. Kwa sababu ni baba yao ndiye anayewaambia hivyo. Lakini hiyo ni mali ambayo tumepewa naye Mwenyezi Mungu. Ila kwa sababu wakati mtu alipoanguka, naye pia akachukua akapewa hiyo nafasi, yani mtu ndiye aliyempatia. Lakini tunajua kwamba Kristo alikuja. Na wakati alipokuja, kwa hiyo hayo mambo yote yanatakiwa tena yarudi kwetu. Lakini ikiwa shetani bado anaendelea kutudhibiti na kuchukua hayo mambo ambayo ni ya kwetu, ni kwa sababu sisi bado tungali katika ujinga. Hatupendi kubadilika, hatupendi kujua ukweli wake Mwenyezi Mungu. Lengo la mafundisho ya siku ya leo zaidi sana ni kupenda kuwaambia kwamba, ni kuonyesha kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu hakumuonea huruma, ikiwa Mwenyezi Mungu hakumchunga Ibilisi, ikiwa Mwenyezi Mungu alimwadhibu, aidha atamwadhibu Ibilisi ambaye alimuumba kwa aina moja aidha nyingine ambayo haiwezi kalinganishwa na watu wengine, aidha na viumbe vingine. Alikuwa amepambwa kweli kweli kama jinsi tulivyosoma. Ikiwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba huyo Ibilisi hakumsamea kwa kosa alilolitenda, itakuwaje akuache wewe? Wewe unayetenda dhambi, unayesema kwamba Mwenyezi Mungu ataelewa tu. Unajua kwamba hii ni dhambi, lakini unaenda kutenda unasema kwamba Mungu, mimi ni mwana yangu, ataelewa tu. Hapana. Kwa sababu wewe si muhimu zaidi sana kuliko Ibilisi ambaye ameanguka. Kwa hiyo ni vizuri, mpendwa msikilizaji, kutembea katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, maana tusijiweke kwamba mimi ni mchungaji nina miaka 8. Hauna chochote mpendwa. Mimi naweza nikafanya hivi kwa sababu mimi ni mchungaji. Amekuambia ni nani? Kwa sababu mimi ni fulani naweza nikafanya hiki, hakuna tatizo, sio dhambi.
Ya mimi niko huru, mimi ni hivi, naweza nikafanya hivi. Hapana, hakuna chochote cha hivi. Kwa hiyo ni kufanya angalisho zaidi sana wapendwa, kutembea katika woga wake Mwenyezi Mungu, ili kujua kwamba Mwenyezi Mungu, nasema kila wakati, hana haja ya watu. Hivi nasema kila wakati, Mwenyezi Mungu hana haja ya watu, bali ni sisi watu ndio tulio na haja ya Mwenyezi Mungu. Maana sisi bila Mungu hatuwezi tukaishi, lakini Mungu bila sisi, yeye anaweza, yupo tu. Nikisema anaweza kaishi, Mwenyezi Mungu si mtu, yeye Mungu yupo tu. Kwa hiyo ukifanya vibaya anaweza akakuangamiza tu. Ukifanya vibaya anakuachilia na unapotea kabisa kabisa, na hata kuangalia, maana hana haja na wewe, ni wewe ndio unayotakiwa. Yaani ukimtumikia Mungu, ukose kumtumikia Mungu, Mungu yuko pale pale, yeye ni mwaminifu, hatoki. Kwa hiyo hicho kitu mnatakiwa kukijua, na tuwe kila wakati kuna tutafute uso wake Mwenyezi Mungu. Japokuwa nasema uso ni kutafuta ukweli wake Mwenyezi Mungu, kujua neno lake la kweli ambalo mnalisikia kila wakati. Ni hilo pekee tu ambalo litaenda kuwaokoa, ni hilo pekee tu ambalo litaenda kuwasafisha. Maana kuna ndugu ambaye ameniuliza kuhusiana na ubatizo wa maji, aidha ubatizo tu kwa taifa la Mwenyezi Mungu, aidha kwa wapagani. Nimemjibu, lakini nimependa kusema kwamba ubatizo ndio huu ambao mnafanyiwa hapa. Ubatizo ni kusikia neno la Mungu. Neno ndilo linaloosha. Maana unaposikia mafundisho ambayo ni ya kweli, yanakubadilisha. Na yakiwa yanaanza kubadilisha, uko katika ubatizo. Hatuna haja ya ubatizo wa maji, maana ubatizo wa maji ulikuwa wa Yohana kabla ya Kristo hajaja. Na hivi Kristo alikuja kitambo. Yeye akasema, Yohana alisema kwamba yule atakayekuja yeye hatabatiza tena kwa maji, bali yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndivyo alivyosema. Sasa tayari yule ambaye Yohana aliyetabiri tayari alikuja na ameshakuja. Sasa swali nauliza, kwa nini mnaendelea tena kubatiza kwa maji? Na Yohana alisema hicho. Kwa hiyo ubatizo ambao upo sio wa maji, ubatizo ni wa neno lake Mwenyezi Mungu. Maana hata Kristo alisema mmekuwa safi kwa ajili ya neno mlilolisikia. Ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake. Sio kwamba mmekuwa safi kwa maji ambayo nimewaosha, mmekuwa safi kwa sababu ya neno mlilolisikia. Kwa hiyo ni neno lake Mwenyezi Mungu la kweli ndilo linaloosha watu, na hilo ndilo linalobatiza watu, na ndio ubatizo ambao upo. Na baada ya hapo ndio utapokea Roho Mtakatifu, na baada ya kupokea Roho Mtakatifu unapata ubatizo wa moto. Kwa hiyo wapendwa, nimewaambia lengo la mafundisho ni kupenda kujua adui yako ni nani, na kujua kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu hakumsamehe Ibilisi, hata na wewe pia hawezi akakusamehe. Kwa hiyo usijiweke kwamba mimi Mungu ataelewa tu. Mungu hawezi akaelewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.